State House ya Nakuru, asitoke. Moi alikuwa anaenda, Moi alikuwa mtu anajua kunyenyekea, alikuwa anafika kwa State House anakaa, wakina Njonjo wanamwambia kwamba eti huwezi ona mzee sahi, anarudi. Wakatoa Kenyatta hapo wakapeleka Mombasa, State House ya Mombasa. Wakati Kenyatta alikufa, Moi ni bahati tu mzuri, Moi alikuwa anataka kukojoa, sijui alikuwa amekunywa uji. Kwenda kukojoa saa 6 usiku, saa 7 anasikia simu inalia, kuchukua simu anauliza nini, akaambiwa I think ilikuwa ni PC ama nini huko Mombasa. Alimpigia simu akamwambia, unajua bosi yako amekufa, kimbia, ule mtu ata address cabinet meeting ndiye atakuwa president. Moi alidrive peke yake usiku na kukimbia na barabara direct, alikimbia chochoro chochoro mpaka hapa State House ya Nairobi na akadress cabinet hapo, ndiye akakuwa president. Kukuwa president, watu wa Mount Kenya walijua watatugonganisha na Kalenjin. Kitu Raila Odinga alifanya leo, Oginga alifanya in 1978. Wakati nani alishakuwa president, walijua ya kwamba Oginga atapigana na Moi kwa sababu Oginga ndiye alikuwa first vice president, angetaka hiyo kiti. Oginga alifanya nini after Moi kukuwa sworn in? Juu hiyo wakati hatukukuwa na election, hatukuwa na party, party ilikuwa moja, ilikuwa ni KANU. Nani alitoka nje na akasema ya kwamba mimi nimesupport Moi. Watu wa Mount Kenya hawakuamini. Watu wakasema ya kwamba mpaka leo watu wa Mount Kenya wanaambiwa ya kwamba Raila Odinga ndiye alipanga kuu. Kuu ilipangwa na kina Njonjo kwa sababu hawakuamini ya kwamba Moi ni president. Hao ndio walipanga. Ni vile tu Raila alikuwa mjanja mjanja kama mimi, akapatikana kwa scene, akaenda na hiyo noma ya kuu. Raila Odinga angepandiwa serikali ambayo yeye hakukuwa minister, hakukuwa MP, hakukuwa defense minister, angepandiwa aje serikali kama si wale wakikuwa ndani? Unaona? So Raila Odinga akapelekwa na noma si kukua yake, unaona, ili tugonganishe na nini na Wakalenjin. Unaona ya kwamba Raila Odinga alikuwa anataka kupindua nani? Moi. After hiyo mateso yote Raila kusuffer kwa mkono ya Moi in 2002 Raila Odinga akakuja kusema ya kwamba Kibaki tosha. Raila akatoa hapa kama Moi, Kibaki anataka kuuliwa, alimchukua hapa akamficha, akarudi hapa kulead campaign ya Mwai Kibaki peke yake na wakina Kalonzo Musyoka. Hata Kalonzo alikataa Kibaki, Nyachae alikataa Kibaki. Unaona, wale walikataa Kibaki, Nyachae na Kalonzo walikataa Kibaki kabisa. Raila Odinga alifanya campaign, Kibaki akakuja hapa kama hawezi angalia hata mwanamke mrembo nyuma yake, ako na plaster kila mahali, akapata president. Wakati alipata president, Raila Odinga alienda hapo Othaya Kiambu, walimuita Mtongorio Jamba, waliita Raila Odinga Mtongorio Jamba. Unaona,
Hiyo kitu inamaanisha nini?
What is the meaning? What is the meaning of that?
Mtongorio Jamba ni mtu shujaa, shujaa, unaona, wakamuita Mtongorio Jamba.
Okay.
After kumuita Mtongorio Jamba, waliagree na Kibaki ya kwamba anapewa prime minister, unaona, wanapea Wamalwa kijana vice president. Wakati wa hii prime minister wabadilishe constitution, hapa ndio waligeuzia Raila Odinga. Wakina Stanley Githunguri Michuki, wakina Martha Karua wakasema ya kwamba Raila Odinga hata status aziingie hiyo kiti hakuna. Wakati walianza kuvutania hii, bahati mbaya Wamalwa akakufa.
Sorry, sorry.
Wamalwa kukufa, wakaita Raila Odinga wakamwambia, sasa badala ya vice president, badala ya prime minister, wacha tukupee vice president. Raila Odinga ni mtu ana live kwa constitution agreement ambayo mlifanya. Akamwambia hapana, hii vice president ni ya Waluhya, peni Moody Awori, sitaki. Wakapea Moody Awori, wakamuosha hiyo prime minister yake, ndio watu wakakuja referendum ya no na yes. Raila Odinga akafukuzwa cabinet, Balala, wakina nani wakitolewa kwa cabinet, Kibaki akapoint wakina Michuki, wakina Nyachae. Tukaenda kwa kampeni ya 2000 no na yes campaign. No na yes campaign. After kufanya no na yes campaign, ikakuwa sasa Mtongorio Jambo anataka sasa kukuwa president wa nchi, ndio walijua sasa ni Muguroki, wakajua kumbe hajai tairi, wajajua ni mtu wa standawili, wakajua ni mtu mchawi, wakajua yeye ni muganga. Lakini wakati alisema Kibaki tosha, alikuwa Mtongorio Jamba. Wakati Raila Odinga aliwin election ya 2007, wakina Martha Karua walimnyima na watu. Raila Odinga kaona hii nchi ni kubwa kuliko Ruto. Aliambia Raila Odinga tukikuwa pale Kasarani, "My brother Gwambo, we are giving you this mantle now, but please don't look back." Kitu Ruto alitumia juzi, nilikuwa naangalia Biblia usiku nikapata Ruto alikuwa ametumia lugha ambayo Mungu alitumia watu wakitoka Gomora wakienda Sodom, wakienda Lut na nani wakitoka Gomora. Mungu aliambia Lut ya kwamba ukitoka usiangalie nyuma, ukiangalia nyuma utageuka chumvi. Raila aliona vile watu walikufa, walikuwa na wana, aliangalia nyuma tukageuka chumvi. Ruto alisema ya kwamba tunakuchukua tunaenda kuapisha 60 64 stadium tunakuleta tukiimba kwa wimbo ya kutahiri. Kibaki alikuwa anakimbia.
Unaona, Raila alipenda nchi na hiyo kupenda hii nchi, wengine wakaona ni weakness ya Raila Odinga. Sio weakness. Raila amekuwa mtu apendangi damu na apendi kama ni kupindua hii nchi na VITA, Raila angepindua kitambo. So watu wengine wanaonanga ya kwamba hiyo ni weakness, na nilisema ya kwamba mimi Raila Odinga angenipea hata kingpin ya wiki 2, wiki 2, mimi najua Wajaluo wetu, Wajaluo wanataka tu mtu wa kuwaweka tu nini, my friend, hii nchi haiwezi kuwa. So the same same kitu walifanyia Raila ndio watakufanyia Kibaki, wataka kufanyia Ruto. Ruto wakati alisupport Uhuru mpaka Uhuru akataniwa election yake na Maraga. Uhuru akachanganyikiwa pale Maraga akiingiza matako yake akiingiza mkono wake kwa matako, akikunia matako yake live. Ruto akamwambia hii kiti lazima tuchukue. Ruto alisaidia Uhuru kuretain hii kiti yake, hii last term yake. Wakati sasa Ruto anachukua akichukua hivi, sasa mmeleta shida. Nani amekopesa pesa mingi? Ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa nini hawako muandamia? So iko kitu ambayo watu Mount Kenya wataki kuambiwa ya kwamba hao ni wa selfish, waamini mtu mwingine. Hiyo ndio shida yangu ambayo mimi niko nao na hao. Wao ni wa selfish, hawataki. Wakati wa Moi walisumbua Moi, wakati wa Kibaki hawakumsumbua, wakati Uhuru hawakumsumbua, wakati wa Kenyatta hawakumsumbua. Kwa nini mtu mwingine akikuwa president kutoka kwa Kisii, si jamii yake wanamsumbua? Unaona? Raila Odinga ndiye akuje aseme ya kwamba tunashikana na Ruto, to support Ruto. Raila Odinga aliona ya kwamba hii nchi apart from kukuwa politician, yeye ni mwanabiashara. Uhuru Kenyatta ni mwanabiashara, iko wanabiashara. Hii Kenya ingeenda story ya Libya, akanipigia story ya huko hii nchi inaitwa huyu president wa Egypt, not Egypt, Egypt. Alikuwa anaitwa sijui Ouattara. Aliniambia kwamba yeye ndiye alikaa na Ouattara kama yeye ni prime minister wa mwisho. Wakati alikuja hapa Kenya hivi pap, kikundi kingine ilikuja kama Gen Z, wakaanza maandamano nako walikuwa kama tribeless, leaderless na niniless. Wakati walitoa ule president alitoka kwa power hivi pap, wanajeshi ndio walichukua uongozi. Wale wanajeshi walichukua hiyo uongozi tena wakakuja wakatolewa na tena kikundi kingine tena wakawashika wakaweka ndani. Mpaka leo hii nchi haijakuwa nchi. Tuko na Libya hapa, nchi ya Libya haijakuwa nchi. Sudan hapa watu wanakimbizana, Kongo hapa watu wanakimbizana. Kenya tuwezi kubali kwenda hiyo njia. Kama wanataka kutoa Ruto, wachukue kura, wajipange na kura, but hii mambo ya kumwaga damu na kwenda na hiyo njia, my friend, kila mtu anaweza tamani kukua, kutamani Kenya wanaweza kuwa. So hiyo weakness mnasema ya kwamba Raila Odinga, Raila Odinga angekuwa Kenya hii, hata hao wanasema hao ni wanabiashara, wangekuwa na mali ya kufanya biashara. So lazima washukuru Raila Odinga na waombee Raila Odinga Mungu. Na that's why anasema huyu Raila Odinga ambaye watu wanamdharau leo, wanamtusi leo, wamemuoni mwana yake. Siku Raila Odinga atatoka nchi hii, ibaki sisi, ibaki sisi, itakuwa noma, kwa sababu sisi tumeona madharau Raila Odinga amefanyiwa na baba yake, tunameza hizi vitu. Na naweza sema kitu nani alisema, Mike Tyson boxer, wakati Muhammad Ali alipigwa na madharau, Muhammad Ali the Great alipigwa na jamaa alikuwa anaitwa sijui nani, na ilipata Tyson alikuwa 12 years, ilibaki Mike Tyson juu Muhammad Ali alipigana VITA ya racism, alipigana VITA mingi nje ya ring kuliko ya ring. Unaona, Mike Tyson aliambia kocha wake unipeleke nini nione Muhammad Ali. Kufika aliyemwambia champ, mimi kwangu you are still the greatest, na mimi nakupromise nitakurevengia. 7 years later Mike Tyson alikuja kupatana na ule mtu alipiga Muhammad Ali na madharau, alipiga deadly. Mimi.